Bismillahi rahmani rahim. Huyu suala la kwanza ameuliza mirungi ni haramu? Na
Akauliza, vipi utamnasihi mtu kuacha mirungi? Mirungi ni kitu ambacho kwamba wanazuoni wenye elimu wamemili, yani kumili utasema hii Kiswahili kingine, kumili yani kupondokea, yani wengi wasema kwamba mirungi ni haramu.
Ni haramu kwa sababu mbili za msingi. Sababu ya kwanza kwamba yadhuru afia meno, yadhuru afia kukuletea matatizo ya figo, yani madhara yake ni mutawaqiul husuli, ni kwamba ni hakika yadhuru.
Sababu ya pili
Ni israfu na natija yake si kawaida, kwa sababu kuna wanaosema wakila mirungi ati huwa wapata nguvu kwa wake zao, lakini na kuna wanaosema wakila mirungi hawafai kwa wake zao. Na tuliona sisi huku kwetu wanawake wakatoka kulalamikia kwamba wataka serikali iharamishe mirungi, kwamba waume zao siku wakila mirungi huwa hawana haja na wake zao. Wako baadhi ya
wanazuoni walosema lilwasaili hukmu lmaqasidi, yategemea mtu mirungi wala kwa lengo gani. Alao kwa lengo zuri kwa kumtaja Mwenyezi Mungu, alao kwa lengo zuri kusoma elimu, kuleta adhkari, au kuweza kufanya kazi ambayo kwamba ilikuwa bila kula mirungi angeiacha njiani kazi kama hiyo, wakasema yafaa kula mirungi. Kuna lakini kauli yenye nguvu kuwa mirungi ni haramu. Vipi tutaweza kumnasihi mtu aache kula mirungi? Akishakujua ni haramu, ajaribu kuacha tadrijian,
kidogo kidogo, au ni bora kukaza, kwa sababu ikiwa tuliweza kuacha ziwa la mama
na ndio kitu tuliozaliwa, hakuna hivi sasa mtu mzima atamanio tena natamani kwenda kuonja ziwa la mama, la. Kwa hiyo ikiwa tumeweza kuliacha hilo na kingine chochote tuweza kuacha, ni kuamua.
Wajua mambo mingi yaja na maamuzi, tukiamua tutaweza. Kwa hiyo ni kuamua, ukasema mimi a'udhu billahi minashaitani rajim, bas mimi nimeshaamua sitaki tena kula mirungi, nimeamua kuacha, sitaki tena kuyakurubia, na Mwenyezi Mungu atakuwafikia. Weka mbinu mbadala. Wakati uliokuwa kila marungi, jishughulisha na jambo jingine, jishughulisha na jambo ambalo halitokupa nafasi ya kuweza kujishughulisha na marungi. Kadhalika, kimbia marafiki ambao kwamba wewe waona wakusababisha kula mirungi. Kimbia maskani. Katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ile ya mtu alioa watu 99 kisha akakamilisha 100, aliambiwa kitakacho kuweza kukusaidia, ondoka kwenye sehemu kama hii, nenda kwenye sehemu ambao watu wamejishughulisha na ibada, itaweza kukusaidia. Kadhalika, mtu akitaka kuacha chochote alokuzoea kukila, jaribu kutumia ndizi wakati kama ule, itakusaidia. Ndizi ni kimoja chenye kukupa uwezo wa kuweza kukisahau kile ambacho kwamba umekizoea. Ndizi ina nguvu kama hiyo. Wataka kuacha sigara, wataka kuacha sijui nini, jaribu kutumia ndizi. Time ile ukisikia hamu ya kile kitu, tumia ndizi, insha Allah taala itakusaidia sana. Ina vitu ndani ambavyo Mwenyezi Mungu ameviweka ni vya kiajabu sana sana sana, na ni viko active sana. Suala la pili aliyouliza hapa, asema kwamba yeye amemkopesha mtu pesa, lakini alokopeshwa mpaka sasa hajaregesha, na zile pesa zimefikia muda wa kutolewa zaka. Nini hukumu yake?
Hapa nitazungumzia masala mawili. Masala ya kwanza, aliyekopesha pesa. Mimi nimekopesha kwako wewe milioni 2, ni mfano. Je, zile milioni 2 nani atakaye kuzitolea zaka? Ni wewe mwenye milioni 2 au ni mimi nilokopesha kwako? La, mimi si zangu, nimezikopesha tu zako.
Hata nikakaa nazo miaka 10, mimi hazinilazimu kutoa zaka, kwa sababu zile milioni 2 si zangu, ni zako.
Hili ni la kwanza. Wewe ulonikopesha mimi milioni 2, lini walazimiwa kuzitolea zaka? Sharia kwa kuwa imetuhimiza tukopeshane, haikutuwekea ugumu kwamba wewe ukinikopesha mimi milioni 2 ikifika ile time lazima uzitolee zaka, bali imekwambia subiri, usiwe na wasiwasi, subiri, usiwe na tatizo wakati unaporegeshewa. Yani una njia mbili, una njia imekuruhusu sharia, haikukulazimisha utoe in advance kwamba ukiregeshewa tayari zile pesa zako ushazitolea zaka. Jambo la pili, sharia imekwambia subiri mpaka utakapolipwa, lakini count pesa zako umenipa mimi milioni 2, zimekaa kwangu miaka mingapi? Miaka 10. Jua zile milioni 2 zina zaka za miaka 10. Ukitolea mwaka wa kwanza zimebakia ngapi? Utatoa tena zaka za ule mwaka wa pili. Yani utazitolea zaka za miaka 10, lakini kwa kukaunti wapunguza kila mwaka, wapunguza wapunguza, lakini si lazima uzitolee, hujazipokea, una khiari mpaka utakapozitia mkononi uzitolee, na waweza kutoa in advance ili ukipewa iwe haina lazima kuzitolea tena zaka, tayari ushazitolea zaka. Naam, WhatsApp. Swala la kwanza, mtu amevaa soksi akitawadha lazima avue zile soksi? Naam, haifai. Almashu ala aljawrabaini, kupangusa juu ya soksi haifai kwa jamhuri ya wanazuoni. Wako baadhi ya wanazuoni wamesema zikiwa zile soksi ni ngumu, lakini mu'tamad kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam rakhasa fil mashi ala alkhuffaini, ameruhusu kupangusa juu ya hofu. Hofu ni kama soksi lakini yatengezwa na ngozi. Soksi si ngozi, kwa sababu sharuti ya hofu wa an yamnaa nufudha almai alaihima, iwe zitakataza maji kuingia ndani ya ile hofu ulioivaa. Soksi haikatazi maji, kwa hiyo haifai kupangusa juu ya hofu. Na usende Saudia ukaona watu fanya hivyo ukaona ndio dini. Jamanini, Saudia si dini, Saudia ni nchi. Uarabu si dini, Uarabu nkabila. Dini ni dini, dini ni dini. Isome dini kupitia kwa walosoma dini. Suala jingine yasema hawa wako ndugu watano, baba yao amefariki, lakini kuna ndugu wawili. Mmoja katika hao ndugu wawili asema kwamba baba kabla ya kufa alimwambia, wewe si mtoto wangu, na siku zote ameketi naye kama babake. Je, wamwambia ameata nyumba, ambia wewe hufai kurithi. Je, hafai kweli kurithi? Ikiwa huyu mtoto baba alimuoa mamake kabla hajazaliwa na mama akazaliwa na mtoto akazaliwa na baba aendelea kuishi na yule mama mpaka mtoto amekuwa mkubwa, uje umwambie kwa ukubwani, wewe si mtoto wangu, halizingatiwi neno hilo. Neno lolote la mzazi wa kiume kusema huyu mtoto si wangu bila ya kwenda kufanya liani. Jana tumezungumzia sana masala ya liani. Bila ya kufanya liani, hoyo
Mtoto hawezi kukanushika, atabaki ni wako, atakurithi. Wataka mtoto wako
asikurithi, nenda kafanya liani. Kwa maana nenda kwa kadhi, atakuapisha mayamini matano kwamba mimi nashuhudilia kwa haya ninayosema kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba mimi ni mkweli kwa lile ninalomuelezea huyu mwanamke kuniendea kinyume katika hii ndoa yangu na kunizalia mtoto ambaye si wangu, na ikiwa mimi ni mrongo kwa hili ninalosingizia, laana Mwenyezi Mungu initeremkie mara tano mbele za watu. Hapo ndio mtoto atakuwa si wako, hafai kubeba jina lako wala hakurithi. Lakini kwa kusema tu au kuambia familia tu, hayakanushiki, atakuwa ni wako na atakurithi na atabaki ni mtoto wako maisha. Kwa hiyo hatufai sisi kumkataza ndugu yetu kwamba baba alituambia sisi huyu si mtoto wangu. La, madamu baba alimuoa ule mamake ule mtoto na akaishi naye, yani ule mtoto alizaliwa wakati baba uko kwenye ndoa na mamake. Kuna tofauti. Ikiwa ule mtoto alizaliwa kabla ya ndoa, hapo haina doubt, lakini la, ule mtoto alipatikana baada ya baba na baada ya baba kumuoa yule mama, Kizaliwacho chochote kwenye ndoa yako ni chako, huna ndia ila kukifanyia liani ya kuthibitisha kuwa hichi si chako. Lakini ikiwa hukufanya liani, hata mtoto kama wewe mweusi, mama mweusi, mtoto kama Mrasia, ni wako, ni wako. Ndia peke yake ni ya kwenda kufanyia liani. Suala jingine ni mume wafanya kazi safarini, amemwata mkewe Kenya, yeye uko nje na mtoto. Mke akawa amwambia, bwana, mimi basi nimechoka kuketi upweke, njoo zako huku. Mume aona akirudi hakuna maisha, na ataka ushauri. Twampa ushauri gani? Msikilize mkeo, lakini kabla hujamsikiliza mwambie, mke wangu, utanistahimili, utanistahimilia, utanivumilia mpaka kiasi cha mimi kuwa nitapata kazi ambayo kwamba itaweza kutuendeshea maisha. Mimi huku nilikuwa niko na kazi, haswa ikiwa mulikubaliana kuanzia mwanzo niende safari. Na haya ni masala jamanini, yatakiwa watu waelewane vizuri, sio wewe uende safari na mke wako huku hawezi kustahamili, ukiweko hastahamili. Je, ukisafiri? Pili, usimruhusu mumeo kwenda safari ukijijua wewe huwezi kuketi bila ya mume. Mwambie afadhali tunwe maji, lakini wewe uwe karibu na mimi. Lakini mumekubaliana, baadaye zimelepuka, sitaki tena, ndoo zako. Na mwanamume pengine ametukua agreement, ametukua contract, hawezi kuondoka. Akitaka kuondoka atabidi alipe gharama. Hapo ni lazima umalize ile contract. Almuslimuna ala shurutihim, Mtume swalla sallam asema Waislamu walazimika kutekeleza zile sharti waloshartizana. Tuna agreement, tuna contract, ni lazima tuimalize, madamu contract ile si ya masia, madamu contract ile si ya madhambi, madamu contract ile si ya mabaya. Kwa hiyo mimi nakushauri kabla hujarudi, ketini chini we na mke wako mzungumze, kama kwa simu, kama kwa message. Mimi narudi, lakini ujue Kenya sitoweza pata kazi kama ninaopata huku. Isiwe mbona pesa hazitoshi, mbona pesa kidogo, mbona sasa maisha ulikuwa umezoea walete 40,000 sasa imekuwa ni 10,000. Usilalamike kwa sababu 40,000 ilikuwa pesa za kutoka nje, sasa 10 ni hizi mpatazo Kenya. Ulikuwa keti Nyali, sasa ukapekwa Mshomoroni, usilalamike. Naam, tisona angalia yu. Kwanza asema mume amemuoa mke baada ya kuwa ule mke ameachwa. Pangine mke alikuwa ameolewa na mume akampa talaka moja. Zaid amemuoa Hindu, wakaachana talaka moja tu, lakini hakumregelea. Akaja Umar kumuoa Hindu. Je, huyu Umar kwa kuwa huyu mke ameatoa talaka moja na ule mume wake wa kwanza, lakini hakumregelea, huyu Umar ana talaka ngapi kwa huyu? La, mume yoyote atakayekuoa mwanzo anapewa ofa talaka tatu. Mume yoyote akioa ni mwanzo apewa talaka tatu. Kwa nini kusema kuoa mwanzo? Sababu si kila ndoa ni mwanzo, na nataka ifahamike. Mathalan mimi Izudin nimemuoa mke wangu sasa takriban miaka 50 kwa mfano nakwambia, naweza kesho nikawalika watu harusi na muoa tena mke wangu. Hii twaita kurenew ndoa, si makosa kurenew ndoa. Naweza mimi nikaalika harusi, tukaoana, tukafanya sherehe, siambiwi je nilimuata. Hii ni tajdidu nikah ya kwanza. Pili, mtu aweza kuwa amemwacha mkewe talaka moja, alipomuacha mke akakaa eda mpaka akamaliza, mume hajamregelea. Baadaye mume akishtukia, sasa vipi mke wangu nitaka nikuregelee. Ya wapi? Umechelewa jamvini, karamu imeshaliwa, ndio sasa ataka kumregelea. Tutamwambia huna njia ya kumregelea, lakini una njia ya kumuoa tena upya, kwa maana lazima idhini mpya, nikaha mpya, mahari mapya. Akimuoa wakakubaliana, akampa tena mahari. Akimuoa, je, atahesabiwa na talaka ngapi? Maadamu aliwahi kutangulia kamwacha moja, bado zake ni talaka mbili, moja tayari ashaitoa. Twende vingine. Umemwacha mke wako talaka mbili, talaka ya kwanza Ukamregelea. Ukamwacha talaka ya pili, hukumregelea mpaka eda likamalizika. Umemwacha talaka ya pili, hukumregelea mpaka eda likamalizika. Kwa bahati akatokea mume akaenda akamuoa yule mwanamke, wewe hukumregelea, akaolewa na mume mwingine, yule mume akamwacha, talaka ya kwanza, talaka ya pili, talaka ya tatu. Wewe siku ukija kuonana sasa, si nikuregelee? Ah, mimi niliolewa. Na uliolewa? Ah, mimi sasa inabidi unioe tena. Wakatoa mahari, idhini mpia, nikaha mpia. Akimuoa, amemuoa baada ya kuwa ashaolewa na mume mwingine akaachwa, lakini yeye mwanzo aliwahi kumuoa akamwacha talaka mbili. Ukimuoa tutakwambia ukimuoa na zile talaka mbili zarudi, yani ukimwacha ndo sasa imekamilika ya tatu. Hatukwambii utaanza tena mwanzo talaka ya kwanza. Hii yaitwa at-talaqu allati lam tastawfi, talaka ambazo alikuwa hazijakamilika. Talaka zikiwa hazijakamilika hazifutiki. Umemwacha mke talaka moja hukumregelea, akaolewa na mume mwingine, ukirudi tena na wewe akaachwa, ukirudi tena wewe tutakwambia ujue una talaka moja, ukimwacha ya pili. Ulimwacha talaka mbili, akaolewa na mwingine, ukirudi ujue ana talaka mbili hazijafutika. Talaka hazifutiki mpaka zikamilike tatu. Zikishakukamilika ya tatu ndio akiolewa na mume mwingine, ukirudi tena wewe ndo waanza tena new version. Talaka ya kwanza ni ya kwanza. Swala la pili, nini hukumu ya mke ambao hamtii mumewe? Hamsikilizi, lakini mume jeuri, mume jeuri. Kuna msemo wasema, idha aradta an tutaa fatlubil mustataa, ukitaka mtu akusikilize basi muombe afanye linalowezekana. We kila ukija, mke wangu nataka ufanye kadhaa ufanye kadhaa, hailiwezi mke kulifanya lile jambo. Nataka ukatie maji kisimani, mke hakuzoea mambo kwenda kuteka maji, nenda kanitekee na mimi maji kwa, uniletee, nataka untilie, nenda kateke maji sijui chini upandishe juu, mimi nitaka kuoga. Manake kuna wanaume huoa wake ni kama wafanyikazi, mke ndo aende akate kuni, makosa. Mke ndo akateke maji, ni makosa. Utakuta wanawake mili imepindana kwa kubeba maji, ni makosa, ni makosa. Mwanamke aweza kwenda kuteka maji labda ya kuogea yeye mwenyewe, lakini kumtekea mumeo kuoga si jukumu lako, mwate yeye akaoga. Sasa mimi na mimi kwenda kufanya kazi huko, ndio fanya kazi hiyo, ukirudi ufanye na kazi hini. Sasa wewe wamlazimisha namna hiyo, nenda kateke maji. Siwezi mimi, sikuzoea kwetu kuteka maji. Wewe unisikilize mimi mume wako, wewe hunitii. La, hapo si taa hiyo, hiyo nkuumizana. Toa hichi kitanda huku kifungue ukipeleke chumba kingine. Bwana mwete fundi sarmala, mimi sijui kazi hiyo, utafanya wewe. Piga deki, mimi sikuzoea mambo kupiga deki, au mimi mgonjwa na matatizo ya kiuno. Wewe hutaki kila nkutumalo. La, ikiwa kile anachomlazimisha mkewe kukifanya hakiwezi ule mke, makosa ni yako wewe mume. Kwa hiyo ikiwa ule mke hamtii mume kwa jambo ambalo kwamba haliwezi, au kwa ujeuri, hu mume jeuri sana, ye mwenyewe mume hasikilizi mke, ataka kusikilizwa yeye tu. Sawa sawa, Waswahili kwambia dawa ya jeuri ni jeuri, dawa ya moto ni moto, akupishae nawe mpishe, yani akuchomao nawe mchome nao. Kuwa mpole, muombe akufanyie jambo ambalo kwamba lawezekana, si tabu kwake, si shida kwake, si thakili kwake, si tatizo kwake. Akikataa hapo, tutamwambia mke ameata kumtii mumewe. Na natija ya mke asomtii mumewe ni kwamba hawezi kuingia peponi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, mwanamke yoyote atakayekumuudhi mumewe bila ya sababu za msingi, bila ya sababu za msingi, bila ya sababu za msingi, mume akalala ana hasira kwa mkewe amemuudhi, basi bata wal malaikatu tal'anu, hulala na malaika wakikulani, mwana laana we, usiku mzima mwana laana, umemuudhi mume tu. Na mwanamke mwenye kumuudhi mumewe Akifa na hali mume amemkasirikia, haingii peponi. Hakuna pepo ya mwanamke kuingia alomuudhi mumewe bila ya sababu. Na mwanamke atakayekufa na mumewe uko radhi na yeye, idha sallatil mar'atu khamsaha, mwanamke ikiwa ataswali kama kawaida vipindi vitano, samat shahraha, atafunga Ramadhani, hafidhat farjaha, atahifadhi tupu yake, ataat zaujaha, atamhifadhi, atamtii, atamsikiliza mume wake. Qila laha yauma alqiyama, hii yaitwa almusawighat alarba'i, viegezo vinne vya kumfanya mwanamke kuingia peponi kwa rahisi: kuswali swala tano, kufunga Ramadhani, kuhifadhi mwili wake na kumtii mume wake. Huambiwa siku ya Kiyama pepo ina milango minane, wewe wataka mlango gani uingie? Chagua, chaguo ni lako. Suala jingine hapa lililoulizwa, asema mume na mke wana viegezo, yani wameruhusiwa wasifunge mchana wa Ramadhani, kwa maana mume mgonjwa, mke mgonjwa. Je, wafaa kufanya tendo la ndoa ikiwa katika ule ugonjwa wamekula? Wamekula, kwa sababu mgonjwa afaa kula na afaa kufunga. Au wako safarini, mume na mke wamesafiri, wanaruhusiwa kufunga, wanaruhusiwa kutofunga. Wao hawajala, lakini wakasema badala ya kula bwana, wakatamaniana, wakafanya tendo la ndoa, hawakula. Hatuangalii walifanya kwa ajili ya ile ruhusa, maadamu wao wana ruhusa ya kutofunga, hawana madhambi. Lakini wote wako safarini, mume na mke wote ni wasafiri mchana wa Ramadhani wakaamua kufanya tendo la ndoa, hawajakula, wakafanya tendo la ndoa, hawana madhambi kwa sababu wameruhusiwa wasifunge, ni ruhusa kutofunga. Naam, kuna masuala auliza huyu, asema ana mafua yamebana, akatukua rob au Vicks ile akapaka hapa ili ile harufu ipate kufungua. Je, yafunguza swaumu? La, haifunguzi. Kunuka perfume haifunguzi. Kunuka kitu chenye harufu yote haifunguzi, haifunguzi ile swaumu, haina neno. Si uzuri tu, lakini haina neno, haswa kama kwa matibabu haina neno. Naam. Suala la pili hapa liloulizwa, asema ninayo nimeandika, mume ameoa wake wawili, mke mmoja akamwekea mfanyikazi, mke mmoja hakumwekea mfanyikazi. Je, hunu ni uadilifu? Suala nimewahi kuzungumzia. Unajua hawa watu ambao kwamba hawafuatilii haya masuala yangu, kipindi changu cha Uliza Ujibiwe, huja wakauliza masala tushalijibu. Tumesema katika ndoa waume ambao kwamba wameoa wake zaidi ya mmoja, kuna vitu viwili lazima tuvifahamu hivi. Kuna aladala walmusawa, ambao kizungu chaitwa aladala walmusawa.
Equity na equality.
Kuna equity na equality. Kuna equity na equality. Aladala na almusawa. Aladala ni kumfanyia kila mtu kama mke wako. Musawa ni kumfanyia vile anavyostahiki yeye. Aliyoko kwenye joto mfanyie, umwekee vitu vya kumpa baridi. Aliyoko kwenye baridi, hii ndio yaitwa nini? Equality, equity.
Mtu anavyostahili.
Mtu anavyostahili. Mke wako mmoja yuaishi Amerika, sehemu yenye barafu. Si nyinyi Amerika huko kuna sehemu za mabarafu, kuna na sehemu ni za joto. Aliyoko kwenye barafu utamwekea hita, aliyoko kwenye joto utamwekea AC. Sasa hii yaitwa almusawa. Lakini mke mmoja umemwekea mtumishi, kabla kumwambia we hujafanya uadilifu, tutamuuliza kwa nini? Pengine huyu Nimemuoa kwao alikitumikiwa. Sangine kuna wanawake wanajituma wao wenyewe. Mathalan, sisi Lamu zamani majumbani mwetu sisi alhamdulillah, Mungu awajaze kheri mamama zetu, awape afya njema, awape nasiha na uzima na awalipe thawabu. Walikitutumikia kwa kila kitu ni wao, wakitufulia, wakitulea, hatukuona mtumishi nyumbani, sijui dada, sijui kaka. Sasa hata mabinti zetu wakakulia namna hiyo kwamba wao wamefundishwa wajua kila kitu. Lakini leo mijana ya eo izaliwao ni mibondolo, ikiinukia tu dada ntaka tauli, hata tauli paka aletewe. Dada ntaka dawa ya mswaki, paka mswaki ntilie kabisa na dawa, niletee mswaki wangu ntilie na dawa. Yaani mijana imezia ile hadi ya mwisho, hata kutia dawa haisi kwenye mswaki, yaiwa kutia rangi ya kucha, rangi ya kucha ndo aiwa kutia, lakini hata dawa ya mswaki. Sasa kuna mke amezoea kujitumikia, si lazima kumtilia mtumishi. Kuna mke umemuoa kwao alikitumikiwa, huyu lazima tena hata akakusharutiza, bwana, mimi niko tayari kukuozesha binti yangu, lakini kitu cha kwanza mtafutie mtumishi. Hajui sijui mambo ya kufanya nini, sijui nini, sijui nini. Kuna wanawake mashallah watablendi wao wenyewe, watasaga, watapaza, watapaka, watapakua, watapika. Lakini kuna mijana haisi hoko kula pia, mpaka mamake amtilia mwite fulani, haya chakula tayari iko mezani. Lakini umemuoa mwanamke wako kwenye level moja, huyu kwao kuna mtumishi na huyu kwao kuna mtumishi. Adala ni huyu mwekee mtumishi na huyu mwekee mtumishi. Musawa, huyu mtumishi wa kumtumikia katika jambo gani na huyu mtumishi wa kumtambukia katika jambo gani, yategemea ile level ya wale wanawake. Ni very important hivi vitu viwili wanawake wavielewe. Kuna equity na equality. Si kila equality ya huyu ni equality ya huyu, na si kila equity ya huyu ni equity ya huyu. Nimewapa mfano, umemuoa mwanamke ambao kwamba kwao ni baridi, hutomwekea AC, utamuua, utamwekea hita. Umemuoa mwanamke kwao ni joto, hutomwekea hita, utamwekea AC. Umemuoa mwanamke haishi sehemu za electricity, utamtafutilia mafuta ya taa. Umemuoa mwanamke anapokaa kuna taa, hutomletea taa za kandili wala taa za kikopo, utamwekea taa za electricity. Hiyo ndio kufanya adala na musawa. Swala jingine hapa asema, nini hukumu ya mtu kufanya kiwanda kazi kiwanda cha sigara? Ikiwa tutasema sigara ni haramu, ni haramu kufanya kazi kiwanda cha sigara. Kwa kila anayefanya kazi ya ofisi au kuuza, hukumu yao ni moya. Haramu ni haramu kufanya kitu. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa sallam alipolizungumzia shizi, tembo, alisema ni haramu mwenye kuuza, ni haramu mwenye kulibeba, ni haramu mwenye kuliandikia, ni haramu mwenye kuwa witness, shahidi. Wote hupata madhambi. Kwa nini? Kwa sababu haramu, hatufai kushiriki kwa njia yoyote katika jambo la haramu. Jambo la haramu hatufai kushiriki katika nafasi yoyote katika lile jambo la haramu. Kwa hiyo tukiwa tutasema ni haramu sigara, ina maana ni haramu kufanya kazi katika kampuni ya sigara. Suala jingine asema huyu, nini hukumu ya kufanya kazi mchana wa Ramadhani kwenye hoteli ya vyakula? Ikiwa ile hoteli yauzia Waislamu na isokuwa Waislamu, na wewe ufanya kazi utapata dhambi ikiwa utakuwa ukiwatangulizia, ukiwapelekea chakula walokuwa Waislamu, waliokuwa Waislamu mchana wa Ramadhani, na wewe mwenye kupika wapikia Waislamu mchana wa Ramadhani na wajua wanakuja kula mchana, utapata dhambi zako. Naam, tisona. Kwanza asema hawa maona jamanini, kila mmoja na kuanzia niulizo, hamjasikia swala la swala.
Yaani sisi swala zetu ziko perfect, sisi swala zetu ziko kamili, sisi udhu wetu uko kamili, sisi kuoga janaba tuko kamili, yaani ibadati sisi tuko sawa. Matatizo yaliyoko baina ya ndoa, kwenye ndoa, sikiliza swala, nini hukumu ya mwanamke ambaye kwamba ameolewa na mume, mume saa zote ataka kufanya tendo la ndoa, hachoki yeye saa zote, yaani akiingia kitu cha kwanza ataka tendo la ndoa, akienda kuswali, nenda msikitini adhuhuri, akirudi mwanzo hataki chakula, amtaka mke, akirudi akimaliza kula amtaka mke, yaani saa zote ataka tendo la ndoa. Nini? Na mke hawezi, mke humkatalia. Nini hukumu yake? Ikiwa yuwakataa kwa sababu ya msingi ni kwamba hakatai, lakini mechoka, hamuwezi ule mume, hamuwezi ule mume, basi mume amwambie bwana, mawili, kubali niengeze au tuwatane, kwamba wewe si type yangu. Ima akubali yaengeze au wawatane, ima akubali yaengeze au wawachane, kwa sababu huwezi kumlazimisha mtu kitu asokiweza, hata kama atakukubalia. Lakini mathalan yeye huchoka haraka, wewe mume huchoki bado tu. Hatukwambii mwambie astahimili mpaka afe, la, mwambie bwana, hapa ilipofika basi, hapa ilipofika tosha. Kwa hiyo haifai kumlazimisha. Na kinyume, mke ataka tu saa zote tendo la ndoa, mume hawezi, basi mke wangu utaniua, tosha. Yeye huyo mume mwenyewe mpaka kufanya huraiwa. Kuna wanaume huraiwa, oa kaowe, hata hafikiri, humsikia hata kutaya, na hata humsikii ingalau akaomba ya Rabbi nijalie na mimi yote. Sasa mume ampata mke, akapata mke akamkomoa kweli kweli. Mke saa zote, mume wangu twende tukauwe Mayahudi, maana itakuwa kama kile kiswa. Siku moja kuna mwanamke alikwenda kwa shekhe kushtaki, akamwambia shekhe, mimi mume wangu hapendi tendo la ndoa, sijui kwa nini. Yeye akia ni kushika tasbihi, yeye ni mswahafu saa zote, utanisaidia vipi? Shekhe akamwambia si kwako, ni hatia mimi. Shekhe siku hiyo akatengeza mada vizuri, akanena, jamanini, imekuja katika baadhi ya riwaya kwamba mwenye kulala na mkewe wakafanya tendo la ndoa, basi huwa kama ameua Yahudi, thawabu zake kama umemuua Yahudi katika vita. Mume akaenda akamuelezea mkewe, kumbe huyo mke wangu, haya masala ya kufanya tendo la ndoa yana thawabu. Thawabu vipi? Leo tumesikia darasa bwana, kumbe thawabu zake ni kama kumuua Yahudi kwenye vita baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Uona yeye, basi twende tukaua Yahudi. Sasa mume sasa, zamani mke alikimtiriri mume, sasa mume amekuwa humtiriri mume, yani mume humtiriri mke, mke wangu twende tena tukaue Yahudi, akitoka twende tena tukaue Yahudi, akitoka twende tena tukaue Yahudi. Mke akamwambia, sikiliza wewe sasa utaua na Waislamu, manake huona huua tu sasa Mayahudi wamemalizika homo, sasa utawaua na Waislamu wewe. Basi hapo ulipofika tosha, wamemalizika Mayahudi, hakuna tena. Hata upanga Sayyidina Ali ulichoka. Wewe saa zote tukaue tukaue tukaue, huomo utaua na Waislamu sasa. Sasa ikiwa ni bila sababu atapata madhambi, ikiwa kuna sababu za msingi hapati madhambi. Lakini ushauri ni kuwa kila mmoja Mungu amemuumbia mwenzake. Ukiona hakuwezi, mwambie kwa lugha nzuri, ima niruhusu nikaengeze, au ni hapa palipofika kila maji yafuate mkondo wake. Swala la pili asema mwanamke ameritadi. Subhanallah, Mungu atuhifadhi ya Rabbi, Mungu tuhifadhi akili zetu na tuhifadhie dini yetu. Mwanamke ameritadi. Kuritadi ule mwanamke, Aliporitadi, je, afaa kupewa watoto kuwalea? La, hata mtoto mchanga atapokonywa, hata mtoto mchanga atapokonywa. Haifai mtoto wa Kiislamu kulelewa na mwanamke murtad. Na leo kuritadi ima ni mtu kutangaza akasema mimi sitaki tena Uislamu, au kusema swala si lazima, au Ramadhani si lazima. Na leo majumbani sisi huku Mombasa, Malindi, Nairobi, sijui wapi, tuna wanawake ukimsikia yuaitwa Saumu lakini hafungi Ramadhani. Ukimuuliza sema zamani nilikuwa Muislamu, kisha nilitoka. Mtoe, mwambie kama ulitoka kwenye Uislamu na nyumbani kwangu pia utatoka. Haifai tena kumweka, haifai kumweka mfanyikazi ambaye alikuwa ni Muislamu kisha akatoka katika Uislamu. Kinyume, akikwambia mimi ni Saumu lakini sikuzaliwa katika Uislamu, ni jina tu, endelea naye. Si makosa kuwa na wafanyikazi si Waislamu, lakini ni makosa kuwa na mfanyikazi alikuwa Muislamu akaacha Uislamu. Sasa mke ameolewa na mume akiritadi, hana haki katika Uislamu kulea wale watoto, hana haki katika Uislamu kulea. Sisi katika Uislamu, wakati mume na mke wakigombana, watoto ikiwa kabla miaka 7, haki ya kuwalea ni mama. Mama hako ni mamake mama, mamake mama hako ni ndugu yake mama, ukhti ya mama, yani ambaye ni khalati kwa, yani upande wa mama umepewa priority kuliko upande wa baba. Mtoto akishafika miaka 7 anapewa choice, achague ataka kwa baba au kwa mama. Lakini tutamwangalia yule mtoto ni mke ni mume. Ikiwa mtoto ni wa kike amemchagua baba, tutamwambia mchana atakuwa kwa mama ili afundishwe kazi za nyumbani, usiku ataenda kulala na baba. Mtoto ni wa kiume, mchana atakuwa kwa baba. Mtoto amemchagua mama, mchana atakuwa kwa baba, usiku atakwenda kulala kwa mama ili baba amfundishe kazi za kiume. Hii ndio mpangilio wa sharia. Suala jingine ameuliza hapa, atakaelezewe mimba ya Nana Mariam. Ni mimba ya Mama Mariam ni ndefu kama ilivyokuja katika Surat Maryam kwamba Nana Mariam alipokutana na Jibrili akamwambia, nimeambiwa nikubashirie mtoto. Akalalamika, vipi mimi nitakuwa na mtoto, walam yamsasni basharun walam akubaghia, mimi vipi nitabeba mimba na sijaolewa na mimi si malaya. Umeona, angalia, angalia watu wanavyoangalia usuli. Na ndio utaona alipokuja na mtoto akamwambia, ya ukhta Harun ma kana abuki mraa sauin, babako alikuwa si mtu mbaya, wa ma kanat ummuki baghia, na mamako alikuwa si mzinzi. Wewe umeyatoa wapi haya? Manake yatakiwa anayefanya jambo ambalo kwamba halijulikani ndani ya nyumba alaumiwe. Lakini leo matatizo kwambia sasa basi kijana ameshafanya tufanye nini? Hujaambiwa kwamba mfukuze, lakini alaumiwe. Alaumiwe, ajue kwamba alichokifanya hakipendezi katika jamii, alokifanya hakifurahishi katika jamii, alokifanya hakivutii katika jamii, alichokifanya hakikubaliki katika jamii. Sasa Mariam, Nana Mariam alitaka Jibrili alipokuja kumwambia mimi nimeambiwa nikubashirie mtoto, akamwambia vipi, anna yakunu li waladun, vipi mimi nitakuwa na mtoto, wala yamsasni basharun, na mimi sijawahi kuguswa na mwanamume kabisa. Sasa wewe unipangia tu mimi niwe na mtoto, hayawezekani. Yatakiwa nasema je, wadhkur fi kitabi Maryam idh intabadhat min ahliha makanan sharqiyya fattakhadhat min dunihim hijaban faarsalna ilayha ruhana fatamathala laha basharan sawiya. Qalat, muona kitu cha kwanza Maryam alipokutana na Jibrili Inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, mimi najilinda kwa Mwenyezi Mungu. Ikiwa wewe ni mja mwema, ni mja muogopa Mwenyezi Mungu, na mimi najilinda na Mwenyezi Mungu na wewe, sitaki mambo ya wanaume mimi. Qala innama ana rasulu rabbiki, mimi ni mtume, yani mimi ni mtumwa, nimetumwa na Mola wako. Liahaba laki ghulaman zakia, nikupe mtoto ambaye kwamba ni ghulaman zakia, mtoto mwerevu. Na hapa utakuta Qur'ani saa ingine hutumia lugha ile ile Mwenyezi Mungu amewahi kuitumia. Mwenyezi Mungu asemaje? Yahabu liman yashau inatha, yeye ndo hupeana. Na hapa angalia Jibril asema mimi nimetumwa nikupe, kwamba na yeye Jibrili amepewa uwezo wa kupeana. Qalat anna yakunu li ghulam, unipe, nitakupataje mimi mtoto? Vipi utanipa kijana? Wala yamsasni basharun, sijagusana na mwanamume. Wala makubaghia, si malaya mimi, kwa sababu kazi ya kutukua vijana bila kuolewa ni kazi ya malaya. Qala kadhaliki qala rabbuki huwa alayya hayyin, hili kwa Mungu kazi rahisi. Walinajalahu ayatan linnasi, huyo kijana tutakawe ni aya kwa watu. Wa rahmatan minna, na ni rahma kwetu sisi. Wa kana amran maqdiya fahamalathu fantabadhat bihi makanan qasiya faajaha. Mungu akatuelezea namna gani akaitenga na Maryam kujiona na mimba, ataketija na watu, akatoka mji akaenda akakaa mbali mpaka alipojua na utungu, akaambiwa fayajaha almakhadhu ila jid'i nakhlati, alikuwa chini ya kigogo cha mtende, yani chini ya mtende. Qalat ya laitani mitu qabla hadha. Umeona aibu ini, aibu gani mimi? Baada ya kuwa ameelezewa haya mambo ya Mungu ameshayapanga, lakini mi naona bado ni aibu. Nitaelezea vipi? Mimi nimekubali maelezo nilopewa sawa, mimi najua kwamba kuna mambo ya Mungu, najua kuna nguvu za Mungu, kwa sababu Nana Mariam alikuwa akiona yeye akiwa kwenye kibla, uketizia kwenye kibla huletewa matunda ambayo si msimu wake, siku za tende siku tende hakuna, yeye kwake ziko, siku zabibu hakuna, yeye kwake hupatikana. Asema ya laitani mitu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya fanadaha min tahtiha alla takhafi, usiogope, kad jaala rabbuki tahtaki sariya wa huzi ilayki bijid'i nakhlati tasaqit alayka au tusaqit alayka rutaban janiya fakuli washrabi wa qarri aina fa imma tarayinna min albashari ahada, usiogope wewe wakati ukionana na mtu yoyote, faquli inni nadhartu lirrahmani sawma falan ukallima alyawma insiya. Akaja, hii ndivyo mimba ya Mariam ilivyoelezewa. Akambeba mtoto akaja naye mjini, watu ikabidi sasa hapo ni masala. Faatat bihi qaumaha tahmiluhu qalu ya Maryam laqad jita shay'an fariya, hii kitu kipya hichi, he, hatujawahi kusikia. Faasharat ilayhi, Maryam asiwajibu kitu, akawashiria huyu mtoto. Qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, tutazungumza na mtoto vipi sisi? Vipi tutazungumza na mtoto? Wewe tuambia tuzungumza na huyo, manake kama nimekuambia mambo gani haya, muulizeni huyu huyu mtoto. Mtoto jamaa akamwambia haya, we mtoto, qala inni Abdullah, inni Abdullah, ehe, atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bisalati wazakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati. Muona, hakusema biwalidayya kwa sababu ajua yeye hana mzazi wa kiume. Biwalidati, mimi ni mwenye barra, ni mwenye kumtendea zema mzazi wangu wa kike. Mwenyezi Mungu katika tabiri ya Qur'ani kila mahala, angalia mitume yote wamesema ya qaum, ila mitume miwili. Nabii Adam hupati Nabii Adam kuna qala waqala liqaumihi, na mtume Isa hupati mtume Isa amesema kwa kuambia idh qala liqaumihi, kwa sababu Nabii Isa hana qaum. Qaumu ni jamaa zako, na wewe huwezi kuwa na jamaa, huna baba, huna jamaa vipi? Huwezi kupata jamaa ikiwa huna baba. Sasa Nabii Isa hana jamaa Na Nabii Adam hana jamaa. Hii ndio mukhtasari wa mimba ya Maryam. Swala la mwisho hapa tuhitimishe nalo aliyosema, je, yafaa kuchukua mkopo wa riba kwa ajili ya matatizo? Nataka uelewe, hakuna mwanachuoni aliyosema riba ni haramu. Aloharamisha riba ni nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo waweza ukaja ukanielezea mimi nina shida kadhaa, mimi nina matatizo kadhaa, mimi nina jukumu kadhaa, mimi, lakini jua yale maelezo anaeleza mimi, ukweli anaojua ni nani? Ukweli anaojua ni nani? Ni yeye Allah, ni yeye alokataza. Kwa hiyo pale unapojisema mimi nimetukua bwana, matatizo bwana, kwa mfanye nini? Utakwenda kumjibu yeye, kwa sababu aloharamisha si mimi. Hakuna shekhe mashekhe walikaa wakasema kuanzia sasa tumefikiria tukaona riba kuanzia sasa iwe ni haramu. La, riba imeharamishwa na nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndo aloharamisha riba. Kwa hiyo wewe pale unapojidai kwamba ni matatizo yamekufikia mpaka ukaweza ukafikia kusema kwamba mi bwana nitakwenda kutukua mkopo, shida kama hini, dhiki kama hizi, taabu kama hizi, ya nini kuteseka, mimi nitatukua. Ujue utakwenda kumjibu yeye, yeye atakuambia kweli hini ni shida, hini ni taabu. Au yeye ndo atajua kwambia wewe wasema wewe ulikuwa na shida, ha mwenzako aseme nini? Kuna mwenzako kadhaa na kadhaa kadhaa, wataka aseme nini? Kwa hiyo ndugu zangu, usiangalie shida imekufikia kiasi gani mpaka imekuwa wewe wataka kutukua riba. Angalia, ukitukua riba ni vita baina wewe na nani? Ni wewe na Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atupe imani. Ni imani. Ukiwa na imani huioni shida yoyote, madamu shida ile itakufanya wewe ukose imani. Ikiwa huna imani, idha lam tastahi fasna ma shita, huoni haya, huna imani, utaifanyia utakalo. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ahsantum.